Karibuni tena katika kozi yetu ya ethical hacking katika lugha ya Kiswahili, na leo tupo kipengele cha pili ama sehemu ya pili ambayo tunaenda kwenda kuisoma leo. Baada ya kusoma katika sehemu ya kwanza, tuweza kujifunza maana ya hacking, nini maana ya hacker, jinsi gani ya kuweza kuwa hacker. Natumaini mmeweza kuvipitia vile vipengele. Basi na leo tunaenda kuendelea na kipengele chingine. Leo kipengele ambacho tunaenda kukisoma ni information gathering au ukusanyaji wa data katika masuala ya hacking. Kabla ya kuweza kufanya hacking, lazima uweze kukusanya data katika mfumo au mtandao na kuweza kufanya hacking yako. So leo tunaweza kusoma vipengele viwili ambavyo ni uchambuzi na ufuatiliaji ama reconnaissance na footprinting. Tutaweza kuviona hapo mbele. So kama hii ni mara yako ya kwanza katika kutembelea channel yetu hii ya Bongo Coders, tunaweza kuomba uweze kusubscribe, kuweza kulike na kushare ili kusaidia kuweza kukuza channel yetu. Bila kupoteza muda, tunaweza kuanza kipindi chetu cha leo. Leo kama nilivyoweza kusema, tunaweza kujifunza information gathering katika vipengele viwili, footprinting na reconnaissance. Yaani tunaweza kusema footprinting na reconnaissance kwa maana gani? Hauwezi kufanya hacking bila kuweza kujua mtu wako anafanya nini au mtandao wake ukoje. Mfano, tunaweza kusema hauwezi kupeleka barua posta bila kuanza kuandika anwani ya mtu ambaye unaweza kumtumia. So tunaweza kuanza na footprinting. Footprinting ni nini? Footprinting ni ufuatiliaji. Tunaweza kufuatilia nyenendo za mlengwa wetu. Sisi kama hacker tunahitaji kuweza kujua mfumo wake ukoje, mtandao wake ukoje, ulinzi na usalama wake ukoje kabla ya kuweza kufanya udukuzi wetu ama hacking yetu. Tunaanza kwanza na maana ya footprinting au maana ya ufuatiliaji. Footprinting ni mchakato wa kukusanya taarifa za kina kuhusu mfumo wa mtandao wa kompyuta ikiwa pamoja na miundombinu yake, vifaa, program na watumiaji wake. Katika hacking, kabla ya kuweza kukusanya taarifa kuhusu mlengo wako, kabla ya kuweza kufanya hacking ya aina yoyote, hapa tunaona hacker anahitajika kujua vitu muhimu vya mlengo wake. Mfano, anwani ya mlengwa, aina ya mtandao na ulinzi wake na ukubwa wa mfumo wa mlengwa, pia kuweza kujua aina ya taasisi. Yaani hapa tunaweza kujua, lazima kama nilivyoweza kusema, hauwezi kutuma barua iende posta bila kuweza kuandika anwani. Sasa hapo lazima uweze kujua vitu vya mlengo wetu. Kama kipindi kilichopita naweza kuongelea haka, hauwezi kuwa haka bila kuweza kusoma networking. Sasa katika networking kuna kitu kinaitwa IP address ama anwani ambayo inatumika katika website ama mtandao. Lazima tuweze kujua IP address yake ama anwani yake ili kuweza kufanya hacking yetu. So katika footprinting unahitajika kufuatilia nyendo ya kila hatua wanaofanya walengwa wako. Hii itakusaidia kuweza kujua hasa mlengwa wako anafanyaje kazi. Pia katika footprinting kuna aina mbili. Hizi ambazo aina tunaweza kuziona aina mbili za footprinting. Aina za footprinting, katika footprinting ama ufuatiliaji kuna aina mbili kuu za ufuatiliaji, hizi ambazo haka anazotumia ili kuweza kupata taarifa fulani kutoka kwa mlengwa wake. Namba moja, kuna passive footprinting na physical footprinting. Passive footprinting inamaanisha kuwa ufuatiliaji hafifu. Yaani hapa tunaweza kuona haka hataweza kutumia tools ya aina yoyote katika kufanya hacking yake. Na pia katika physical footprinting haka atahitajika kwenda katika eneo husika kuweza kufanya hacking yake ama ufuatiliaji au ukusanyaji wa data ili kuweza kumsaidia katika hacking yake. Tunapoweza kuanza na passive ama active footprinting tuna maana gani? Ni ufuatiliaji ambapo haka anafuatilia mlengo wake kutumia tools ya aina yoyote. Hapa haka anahitajika kufanya footprinting kwa kugusa mfumo au mtandao wa mlengwa. Yaani haka anaweza kutumia tools ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kukusanya data katika mfumo wa mlengwa. Yaani hapa haka anaweza anagusa moja kwa moja mfumo bila kuacha taarifa yoyote. Tunaweza kusema anomalous footprinting. Yaani anaweza kufanya hacking yake katika mtandao ila bila kuweza kujulikana yeye ameweza kufanya hacking yake ya kukusanya data katika mtandao. Mfano, hacker anahitaji kujua website ya BongoCoders TZ ili ilianzishwa mwaka gani, inatumia server gani au IP address gani. Basi hapa hacker anahitajika kwenda kutafuta au kufanya information gathering tools ili kuweza kupata taarifa hizo na kuanza kutumia hacking tool ambazo angeweza kupata taarifa ndio, ikiwemo mfumo wa mtandao wa mlengwa, lakini bila kuacha alama yoyote. Unapotembelea mtandao pale, kuna baadhi ya taarifa ambazo zinabaki katika mlengwa wa website yake, anaweza kuona, yaani tunaweza kusema logs ambazo zinaweza kubaki katika server ya mlengwa wako. Sasa hackers kama hacker inabidi asiache hizo taarifa, maana wakifanya upelelezi wataweza kujua wewe ni nani au ulifanyaje hacking yako katika mtandao wao. Katika active footprinting au passive footprinting kuna aina zake. Hapa naweza kuona network footprinting, website footprinting, wireless footprinting na social engineering. Katika network footprinting, hii ni aina ambayo inahusisha kukusanya taarifa ya miundombinu ya mtandao wa kompyuta ikiwemo pamoja na vifaa vilivyopo katika mtandao ya aina, anwani za IP au IP address na mifumo ya uendeshaji inayotumiwa. Hapa tunaweza kuangalia mfumo mzima wa network, network yake ikoje. Kama nilivyonakumbusha tena, hauwezi kuwa hacker bila kuweza kusoma networking. Natumaini umeweza kupitia vipengele baadhi katika somo la networking, na so networking uweze kuijua kiujumla, bali uweze kujua japo upate mwanga kuweza kuangalia nini maana networking, aina zake na vifaa vinavyojumuisha katika networking. So hapa lazima tuweze kujua mfumo wake ukoje wa networking, ambapo hatua yetu ya kwanza inaanza kufanya ni network footprinting. Lazima tuweze kukagua mfumo wake wa networking ukoje. Kuna tools mbalimbali ambazo zinazosaidia kufanya hii footprinting ya networking. Namba mbili kabisa inafanya website footprinting. Hii ina maana gani? Hii ni aina ya footprinting ambayo inahusisha kukusanya taarifa za tovuti ikiwa ni pamoja na majina ya kikoa, anwani za IP na taarifa za wamiliki wa tovuti. Yaani hapa tunamaanisha majina ya kikoa, yani majina ya website hiyo, anwani za IP, maana IP address na taarifa za wamiliki wa tovuti, majina yao, nani na mwanzilishi wa website hiyo, wa msimamizi wa kwa mfano wa networking ni nani, msimamizi wa kuweza kuchapisha machapisho katika website ni nani, ili tunaweza kuwajua. Namba tatu ni wireless footprinting. Hii ni aina ya footprinting ambayo inahusisha kukusanya taarifa za mtandao wa wireless ikiwepo pamoja na anwani za MAC na majina ya mtandao na nguvu ya ishara ya wireless. Tuna maana gani? Tunaposema anwani za MAC, yani kila website, yani kila device ama kila kifaa cha kile ambacho kinaweza kuingia mtandaoni kinakuwa kina anwani ambayo inaitwa MAC address, ambapo nakumbusha tena huwezi kuwa hacker bila kuweza kusoma networking. Hii MAC address ni inakuwa katika kifaa hicho ambacho yani hata ukiingia mtandaoni wakija kusearch wataja kujua kifaa fulani kimeweza kuingia mtandaoni, kwa maana kifaa hichi kinamilikiwa na IP address, kinamilikiwa na MAC address fulani. Pia majina ya mtandao, lazima tuweze kujua majina ya mtandao kwa maana gani. Kwa mfano mtu hacker yupo karibu na target yake. Kwa mfano hacker anajaribu kuweza kuhack makao makuu ya BongoCoders na yupo karibu na eneo hilo, anaweza kufanya wireless attack katika mfumo huo kuweza kugundua jina la mtandao huo, tunaweza kutumia server gani katika mtandao husika. Pia anaweza kugundua nguvu ya ishara ya wireless. Yaani tuna katika naposema nguvu ya ishara ni tunaweza kusema nguvu ya wireless ambayo tunaweza kutumia, yani kuweza kutransfer data kutoka katika makao makuu yetu ya BongoCoders na kuweza kufikia walengwa kwa kutumia njia ya wireless. Wanataka tuweze kujua, je, website hii ina nguvu kiasi gani kuweza kusafirisha data zake. Namba nne na namba ya mwisho katika active ama passive footprinting tunaanza kusema ni social engineering. Hii ni aina ya hapa, sorry nimeweza kukosea kidogo. Hii ni aina ya footprinting ambayo inahusisha kutumia mbinu za kijamii. Yaani ina maana gani? Hapa hackers anaweza akaamua kutengeneza website fake ambayo inafanana na BongoCoders na kumfanya mlengwa kujaribu kuingiza taarifa zake kama vile password Ili kuweza kumfanya huyo mlengwa aliyekuweza kumtumia hiyo website fake kujaza taarifa zake na kupata taarifa zake. Hii pia inaweza kutumika katika reconnaissance ambayo tutakuja kuona baadaye mbele kidogo. Ndio maana hapa nimeandika ni aina ya reconnaissance. Pia inaweza kuingia katika aina ya reconnaissance. Mbinu hizi zinaweza kuwajumuisha kuwasiliana na wafanyakazi wa kampuni na kupeleleza mitandao ya kijamii ya watu wanaohusika katika mfumo huo. Hapa katika kufanya social engineering kuna hitaji ujuzi ili kuweza kumpumbaza mfanyakazi wa kampuni husika ama mlengwa mkuu kukupa taarifa zake muhimu kama vile password. Tushaweza kuona au ushaweza kuwa umeweza kudukuliwa au kuhakiwa na mtu ambaye ameweza kukutumia site inaweza kuonekana kama vile Facebook ila sio Facebook, au kama vile Instagram ama sio Instagram, na wewe umeweza kujikuta umeandika username yako na password, na baadaye hakuna kitu ambacho kingine kinachoendelea, ila kule hackers ameshaweza kupata taarifa zako, password yako ambayo unaweza kutumia katika kuingilia katika mtandao, na ameshaweza kuiba akaunti yako ya Instagram ama Facebook. Na wewe pia unaweza kutumia njia hii kuweza kujua kupata taarifa kuhusiana na mlengo wako kutumia social engineering. Pia tunaweza kuona kitu ambacho kinaitwa passive footprinting. Hii ni aina ya footprinting ambayo inahusisha kukusanya taarifa na kutembelea eneo la kampuni, kuchunguza vifaa vilivyomo katika mfumo wa usalama na miundombinu mingine ya mtandao wa kompyuta. Hapa tunapoangalia katika physical footprinting, yani hacker kama anaweza kusema anaweza kutembelea eneo maalum la mlengo wake. Kwa mfano kuna makao makuu ya, tunaweza kusema makao makuu ya Bongo Coders yanapatikana Dar es Salaam. Sasa hacker yupo karibu na Dar es Salaam au anaweza kusafiri kutoka mkoa mmoja kuelekea mkoa mwingine ili kuweza kufikia makao makuu hayo na kuweza kuangalia, je, makao makuu haya ina vifaa vilivyopo, mfumo wa usalama wake ukoje na miundombinu ya mtandao wa kompyuta yake ikoje. Mfano, hacker anahitaji kujua website ya Bongo Coders ilianzishwa mwaka gani, inatumia server gani, yani IP address gani. Basi hapa hacker anahitaji kugoogle ili kuweza kupata taarifa hizo, ila kuweza kujua mfumo moja kwa moja wa miundombinu ama mfumo wa kompyuta hawezi kuweza kugoogle jambo hili kuweza kulipata. Lazima uweze kuingia katika headquarter au makao makuu ya Bongo Coders ili kuweza kujua wanatumia mfumo wa kompyuta aina gani, ili kuweza kuona kwa macho. Umeona, ili kuweza kuona kwa macho au naweza kuona vifaa vinavyotumia katika mfumo huo. Kipengele cha pili ambacho leo tunaweza kuangalia ni reconnaissance ama uchambuzi. Haka baada ya kupata data zako lazima uweze kuzichambua kwa kina ili kuweza kujua data ipi ni sahihi na data ipi ambayo sio sahihi. Hii ni hatua mchakato wa kuingilia mfumo wa mtandao wa kompyuta ambapo mtu anachunguza mtandao huo ili kuweza kujifunza zaidi juu ya miundombinu yake na jinsi ya kuweza kutumia. Kuna aina mbalimbali za reconnaissance ikiwa pamoja na passive reconnaissance na active reconnaissance. Passive reconnaissance inahusisha kukusanya taarifa za mfumo wa mtandao au wa kompyuta bila kuathiri au kubadilisha data yoyote. Ina maana gani? Yaani hapa hacker anaweza kufanya uchambuzi wa data bila kubadilisha data yoyote iliyopo katika mfumo wake. Kwa mfano, hatubadilisha IP address ya huo mtandao au kitu chochote, ataweza kukusanya kufanya uchambuzi wake tu bila kuweza kufanya au kuharibu mtandao husika. Reconnaissance inahusisha kutuma data kwenye mtandao wa kompyuta ili kukusanya data taarifa zaidi. Hii ina maana gani? Tukimaliza hacking course hii tutakuja kufanya kinaitwa course nyingine nitakuja kusoma inaitwa Google Hacking. Hii ni aina ya hacking mpya ambayo imeweza kutumika na watu wengi sana kuweza kupata taarifa za walengwa au mfumo wa mtandao ambao unataka kufanya hacking. Pia kuna zana nyingi ama tools nyingi ambazo zinazoweza kutumika katika kukusanya taarifa za mfumo ama mtandao wa kompyuta. Mbele kidogo tutaweza kuona hizi zana za kuweza kutumia katika kufanya reconnaissance ama kufanya uchambuzi wako wa data. Pili, kuna aina ya pili katika reconnaissance ama uchambuzi.
Hapa tunaweza kuona ni passive reconnaissance. Hii ni njia ya udukuzi inaweza kufanya hackers anaweza kukusanya data bila kuingia ndani yake ama kutoa taarifa yoyote. Hii inaweza kujumuisha kutumia zana ya uchambuzi wa trafiki ya mtandao, kutafuta habari kwenye mitandao ya kijamii au kutafuta habari nyingine za umma ambazo zinaweza kuwa muhimu. Nyuma tuweza kuona kuna kitu ambacho tunaweza kusema kuna physical footprinting. Physical footprinting tuweza kusema hackers anaenda moja kwa moja katika makao makuu ya mtandao husika. Ila hii reconnaissance, baada tushaweza kupata data katika passive footprinting, tumeshaweza kukusanya data zetu. Sasa hapa inahitajika kuweza kuchambua data zetu bila kuweza kuingia katika mfumo husika. Hapa hackers anakuja kutumia tools ambazo zipo kwa ajili ya kufanya reconnaissance yake. Napenda kusema tena kipengele hichi ni muhimu kidogo na pia ni kigumu kidogo kuweza kuelewa, na natumaini unaweza kunielewa kidogo, ila notes hizi zitakuwa katika group letu la Telegram. Unaweza kupita pale na kuweza kusoma mwenyewe na kuweza kuzielewa taratibu taratibu mpaka unapoweza kuweza kuzifahamu. Hatua hii ya passive reconnaissance haihusishi utumiaji wa zana aina yoyote katika uchambuzi wa kufuta data za mlengwa ama muhusika. Hatutohusika katika kutumia zana ya aina yoyote kufuta hizo data, bali shida yetu ni kuweza kuzichambua hizo data kwa kutumia tools zingine na sio tools za kuweza kufuta data za mlengwa ambazo zipo katika mtandao ama mfumo wake wa kompyuta ama website husika. Pia kuna active reconnaissance, uchambuzi hai. Hii ni njia mdukuzi ambayo inahusika kuingia kwenye mtandao au mfumo wa kompyuta na kujaribu kupata taarifa kwa kutumia mbinu za udukuzi. Hii ni inamwezesha kujumuisha kujaribu kuvunja nywala ama password, kutuma virus na kufanya majaribio mengine ya udukuzi. Hapa hackers kujaribu kufanya uchambuzi wake, anajaribu kuingia moja kwa moja katika mfumo. Ila kumbuka, unapoingia moja kwa moja kwa mfumo unazalisha kitu ambacho kinaitwa logs ama hatua, tunaweza kusema hizi logs ambazo ukijaribu kufuatilia baadaye wataweza kujua wewe ni nani. Jaribu kutumia logs zako ziwe anonymous au uweze kufuta logs zako katika mtandao baada ya kuingia ama kufanya hacking yako. Hackers hapa anaweza kutuma virus. Kwenye kutuma virus hapa kuna nimeweza kutumia neno virus ambalo linaweza kujulikana sana, ila kuna kitu kinaitwa payloads. Payloads ina maana gani? Anaweza kutuma kitu ambacho anaweza kukiacha sehemu fulani akawasiliana nacho baadaye kufanya kazi mbadala yake. Mfano, mtu anaweza kuchukua drone akatuma eneo bila na kuweza kuchukua picha bila yeye kufika pale kupiga picha. Ameweza kuituma drone iende kupiga picha bila yeye kupiga picha. Ndio hapa tunaweza kuona hackers anaweza kutuma virus ama payloads kuweza kufanya kazi hiyo. Katika aina hii tunaona hacker anaingilia mfumo moja kwa moja katika mfumo wa mtandao ili kuweza kupata taarifa husika pia na kuweza kuchambua. Ila hatua hii sio hacking kabisa, bali katika kuweza kupata taarifa za mlengo wako. Pili, tunaweza kumalizia katika tools ambazo zinatumika katika reconnaissance ama zana za uchambuzi. Tools ya kwanza inaitwa Nmap. Hii ni maarufu sana katika reconnaissance ambayo hutumiwa na kukusanya taarifa za miundombinu ya mtandao. Unaweza kutumia Nmap kutafuta vifaa vilivyounganishwa kwenye mtandao, kugundua mfumo wa uendeshaji inavyotumiwa na vifaa hivyo na kuchunguza bandari zilizofunguliwa kwenye vifaa hivyo. Yaani hapa hii Nmap inafanyaje kazi? Nmap inafanya kazi pale ambapo unajaribu kama hauna access ya moja kwa moja katika makao makuu ya mtandao husika, unaweza kutumia Nmap kuweza kuangalia inatumia IP address gani, inatumia aina gani ya mfumo wa network. Tukimaliza ethical hacking yetu kwa theory, tutaweza kufanya ethical hacking kwa practical kabisa ili kuweza kujua Nmap inafanyaje kazi. Tools ya pili inaitwa Maltego. Hii ni zana nyingine maarufu sana katika kufanya reconnaissance ambapo hutumiwa kukusanya taarifa za kina kuhusu mtandao wa kompyuta. Maltego ina uwezo wa kutumika kutambua anwani za IP, yani IP address, majina ya kikoa na taarifa za wamiliki wa tovuti, majina za kumjua mwanzilishi wa website hiyo ni nani, mmiliki ni nani, anayefanya Kuposti katika website ni nani kwa kutumia hii tools ya Maltego. Pia tools ya tatu ni Shodan. Hii ni zana inayo kutumika kutafuta vifaa vilivyoko katika mtandao wa kompyuta. Shodan inaweza kutambua vifaa vile kama vile mashine za kuchapishia, kamera za usalama na hatua ya mitambo ya viwanda. Tunapotumia Shodan, yani Shodan inaweza kutumika, ina maana gani? Shodan mfano, naweza kusema mfano katika mfumo au makao makuu fulani kunaweza kuwa kuna kamera ambazo zimewekwa pale, ila zile kamera zinakuwa zina IP address. Umeona, zile IP address zinakuwa zimepelekwa moja kwa moja au zimekuwa zimeunganishwa na mtandao, na mtandao ni mpana sana. Hii sasa tools ya Shodan, ama kuna ukiangalia kuna tools na pia kuna website yake. Ina kazi yake ni kukusanya hizi anwani zote za kamera ama zilizounganishwa katika mtandao. Sasa hacker anaweza akatumia tools hii ama website hii ya Shodan kuweza kupata IP address ya kamera husika katika mtandao, pia katika makao makuu ya website husika. Kwa mfano sisi Bongo Coders tunaweza tukawa tuna kamera zetu ambazo tumeziweka katika makao makuu yetu, ila sasa tumeweza kuunganisha katika networking yetu. Sasa baada ya kuunganisha katika network, hawa Shodan kazi yao inakuwa kuweza kuchukua zile IP address zote za kamera kuweza kukusanya sehemu moja. Sasa hapa hackers anaweza kutumia IP address kuingilia kamera yako ambayo ipo katika makao makuu yako kwa kutumia tools ya Shodan. Tukifika kabisa katika practical ya ethical hacking tutaweza kuelewa zaidi. Tools ya nne kuna Whois. Hii ni zana kuweza kujua IP address ya mtandao, server gani inatumia, DNS server. Vitu hivi ukitaka kuvielewa, naomba uweze kupitia networking course, lazima uweze kujua kidogo networking katika kuweza kunielewa hapa. Kuna namba tano kabisa kuna Google Hacking. Hii ni zana ambayo inaweza kutumia kutafuta taarifa za siri kwenye mtandao wa kompyuta. Google Hacking inaweza kutambua faili zilizofichwa kwenye mtandao wa kompyuta, anwani za IP na taarifa nyingine muhimu. Hii hapa pia tunaweza kutumia ni kama tools yetu katika kufanya reconnaissance ama uchambuzi wa data. Tunaweza kuingia moja kwa moja katika Google na kuweza kuandika kwa mfano Bongo Coders mafaili yake, na kuna aina, hauwezi kuandika eti mafaili ya Bongo Coders na ukayapata, hapana. Kuna aina fulani ya kuweza kutumia hiyo Google ili kupata mafaili hayo katika kufanya uchambuzi wako ama hacking yako. Baada ya ethical hacking hii kwa ya theory, itakuja kufanya Google hacking practical na theory yake. Basi naweza kusema hivyo, huu ni mwisho wa darasa letu la pili katika ethical hacking katika lugha ya Kiswahili. Pia naweza kufanya jambo la kuweza kusubscribe na kulike na kuweza kusaidia kuweza kukuza channel yetu. Pia naweza kusema kipengele hichi kimekuwa kigumu kidogo, ambapo kwa sababu kimehusisha mambo ya networking sana, ambapo natumaini kwa wachache sana ambao wenye ujuzi wa networking wameweza kunielewa. Ila kama hujaweza kuelewa, unaweza kuchukua notes hizi katika group letu ya Telegram, unaweza kupita kule, unaweza kuzikuta na kujaribu kusoma networking na kuambatanisha na hizi kozi na kuweza kuelewa. Tutakutana kipengele cha tatu ama sehemu ya tatu siku ijayo. Asanteni.